E bana, naamini uko poa popote pale ulipo, karibu sana kwenye viwanja. Kama kawaida, huwa tunakutana kwenye viwanja hivi, issue ni kuzizungumzia ngoma na nyimbo za Kisukuma. Niko na Kimwaga. Mambo vipi mheshimiwa?
Ya, mambo ni mazuri kweli kweli, niko poa.
Uko poa? Nilisikia juzi ulikuwa kwenye show na ilijaa. Ulikuwa wapi? Kwa sababu
Hapa nilikuwa maeneo ya Kanegere, ya Kanegere pale mgodini namba 1 pale.
ulikuwa maeneo ya Kanegere pale mgodini namba 1. Kwa hawa ambao hawakufahamu, karibu kwa majina yako.
Asante sana. Mimi naitwa Kimwaga Masabo Zebufaro, mnyama wa pori, The King Melody Tanzania.
Naam.
Nipo maeneo ya Katoro Buseresere kwa mzee Ng'wana Mpogomi Luchiba Mapanda.
Naam. Niliona gari pia ambayo unaitumia kwenye kazi hii ya matangazo pamoja na muziki imeandikwa Mpogomi.
Ndiyo, Mpogomi ni mzee wetu, mtaalamu wetu ambaye anatusapoti pia kwenye mambo ya muziki kama haya.
Naam. Naam.
Mzee yuko vizuri, anapambana ili kusudi tufikie malengo pale tunapokusudia kufikia.
Naam, kwa hiyo mzee Mpogomi pia na magari pia anawezesha vijana wake
Ana magari, anawezesha vijana wake wanaoingia katika mfumo wa kazi zaidi.
kwenye. Naam.
Maana anachohitaji yeye, unajua unapokuwa na vijana wengi kwenye familia, kama tupo familia ya Ng'wana Mpogomi tuko wengi, akiwepo Budagara Mwana Malonja, akiwepo Gudegude tajiri wa Maruho, yupo Shirangera Mwana Bariki, yupo Mwana Sara, akiwepo Guriguri Mwene Malambo toka pande za Ramadi pale, yupo Saika Pembe toka pande za Mwamoto pale, nikiwemo mimi Kimwaga Masabo nikitokea sehemu za Geita Kakubiro.
Naam. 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 Naam.
Lakini kwa sasa niko pale pale kwa mzee Ng'wana Mpogomi.
Umetokea hapo ndo kaingia kwenye show.
Nimetokea hapo ndo nikaingia kwenye show. Kwa hiyo mzee anatusapoti sana kwamba ili kusudi tufikie malengo, kwa sababu unajikuta mwingine anafanya kazi kubwa ila hana wadhamini.
Sawa Naam. Sawa sawa.
Unaona, mzee anaingilia kati kutusapoti ambao hatuna wadhamini.
Kuhakikisha mnatimiza ndoto zenu.
Tunatimiza ndoto zetu.
Naam, kabla hatujaenda mbali, niombe utuonyeshe wimbo mmoja kati ya nyimbo zako ili kusudi wanaotusikiliza pia waweze kujua huyu ndo Kimwaga.
Sawa sawa kabisa.
Karibu.
Asante, asante. Kuna ngoma moja ambayo nimeifanya bado sijaiweka mtandaoni, inaitwa Vita ya Maisha.
Naam. Vita ya maisha. Naam. Tuonyeshe kidogo, tuonyeshe kidogo.
Asante. Vita ya maisha nale pambana mwanaume. Maisha ni mapambano nale rwando no mfungi. Ukono ko dunia banu tole peganela nolo shido. Bange bana bado bale na gari neo purado. Unene na kulile na kobile malefu ndoho nolo shido.
Eh bana, asante sana. Anaitwa Kimwaga, anaitwa Kimwaga.
Bange bana bado bale na gari neo prado.
Bado ana flow kama kawaida. Naam.
Ukombina no kwene nteko ya na doro nyinge jakubona. Welelo le hale na nogo msoto mwana wa sukuma. Riziki mafungu nene ntibuja lyanelile nanali. Ulo lili nduni wele. Inakoya no seba bange nandya nabo ngochola. Habene bashikunga ulo nalola ndo esho nakukosela. Ninage naneseba nulushido baba nalelomba. Imakoye gani yuga.
Eh bana, asante sana. Anakwenda kwa jina la Kimwaga, sio?
Kimwaga Masabo.
Kimwaga Masabo. Jana pia niliambiwa ulikuwa unafanya show Mwabomba, lakini leo tumebahatika kukusakua sakua tukakupata huko Masumbwe hapa na tumekushusha kwenye gari ya Mwanampogomi.
Niko Masumbwe hapa. Ndio. Ndio.
Tumefurahi kuona sisi. Tunataka utuweke vizuri hapa sasa kwamba tukitaka kuonana na Mwanampogomi taratibu zikoje?
Kuonana na Mwanampogomi, yeye yuko simple sana, ni mzee ambaye ana jina kubwa, ila mambo yake tu yuko kwenye level ya kawaida.
Naam. Yuko kawaida. Kwa hiyo tusimuogope sana kumfikia.
Kawaida. Msimuogope Mwanampogomi kumfikia, maana tiba zake sio za gharama sana kubwa.
Naam.
Anajiamini, anafanya kazi ambayo anaiweza. Ukienda na shida ambayo yeye haiwezi, anakuambia mimi hiyo siwezi.
Siwezi.
Lakini kama watafutaji, wachimbaji, wafanyabiashara, wakulima, unaona mambo mengine, wasanii, basi unamfikia Mwanampogomi kwa bei simple kabisa.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano wasanii wanaoanza unaweza ukaanzia kwenye 700 na pointi.
Naam. Naam.
Unamaanisha nini? 700 unamaanisha nini? Tuweke vizuri.
Anaanzia labda 750,000.
Naam.
Unaingia kwa Ng'wana Mpogomi, anaanza kukutengenezea mambo.
Naingia kwa Mwanampogomi, anaanza kukutengeneza na kusapoti kwa kila kitu.
Anakusapoti kwa kila kitu.
Unazungumzia mfano kama kwenda studio, kufanya video, anakusapoti pia, yuko vizuri.
Kwenda studio, kufanya video, Yuko vizuri.
Na dawa pia.
Na dawa pia.
Kwa hiyo hiyo 700,000.
Kwa hiyo hiyo 750,000.
Naam.
Kwa hiyo unamfikia Ng'wana Mpogomi kama wewe ni msanii mdogo, basi anaanza kukutengeneza. Unaona?
Naam, kwa hawa ambao wako mbali na wanatutazama hivi sasa na wanahitaji kufanya kazi na wewe pia.
Ndio, ndio. Ndio.
Nikuombe ututajie namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 07 58 71 35 84. Unanipata Kimwaga Masabo.
Naomba uirudie.
Inaanzia 07 58 71 35 84.
Naam. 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 Naam, baada ya Masumbwe tutegemee show wapi?
Ndio. Hapa baada ya Masumbwe, jana nilikuwa Mwabomba.
Naam.
Hapa baada ya Masumbwe nikitoka hapa Masumbwe naelekea Mwenda Kulima.
Naam. Naam. Mwenda Kulima.
Nitakuwa na show pale Mwenda Kulima tarehe 25.
Sawa. Tarehe 25 tutakuwa Mwenda Kulima.
Niko Mwenda Kulima hapo.
Sawa.
Ndo napiga show hapo, nikitoka hapo naelekea mazingira ya Tabora.
Naam, ni changamoto gani ambazo mnakuwa mnazipitia hasa nyinyi wasanii ambao bado mnajitafuta?
Changamoto ni nyingi sana sisi wasanii ambao tunajitafuta. Kwanza, cha kwanza kabisa tunaumiza vichwa kwamba tupambane vipi tuwafikie walioko juu yetu.
Naam. Naam. Naam.
Kama akina Kisima, akina Gudegude, akina Bahati Bugarama, akina Neremi, akina Limburu Chagula.
Naam. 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 Naam.
Tunaumiza vichwa maana jamaa wanaimba sana. Tunatumia nguvu nyingi kutunga mashairi, kuwafuata.
Naam. Kuwafuata. Naam. Naam. Jamaa nao wanachanja mbuga kweli kweli.
Nao wanachoma kweli kweli.
Naam.
Lakini kipaji kila kipo na kila na tunawafuata kwa kasi.
Kipo na mnawafuata kwa spidi ile ile.
Ukiangalia nyimbo zetu haziko tofauti sana na wenyewe.
Naam. Na za kwao, sawa sawa.
Ila tu kwamba tunajikuta sisi mitaji ni midogo, tunatumia nguvu chache, wao wanatumia nguvu kubwa.
Ni midogo, nguvu ni ndogo. Unamaanisha nguvu upande gani? Kwa sababu upande wa kifedha kwenye kuwezeshwa kwenye.
Upande wa kifedha tunawaomba tu watu wenye pesa wanaopenda kudhamini wasanii wawe na mioyo kama ya akina Mwana Nengo, akina Eri Madoka, akina Ng'wana Mpogomi, basi wasiogope kutufikia wanaoona tunachomoza.
Naam. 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 Kuna kitu nataka unisaidie hapa kwamba kwa msanii fedha inahusikaje?
Ndio. Fedha inahusika kumtengeneza msanii endapo kama yeye anakuwa na panchi ya kuimba vizuri na kutunga mashairi vizuri.
Naam. Naam.
Pesa inamsaidia msanii kuingia studio, atakuwa na muda mfupi kuingia studio, anatengeneza kazi kubwa.
Kumnyanyua. Sawa. Naam.
Unaona, hiyo pesa itamsaidia kununua sare za kutosha, kuandaa mazingira ya kushuti location, unaona, ili kusudi kutengeneza video nzuri.
Naam. Naam.
Atakuwa na uwezo wa kuwapata kama washutiaji wazuri kama akina Migero, akina Makura, unaona, na wengine wengi ambao wapo wanafanya muziki uchomoze kweli kweli.
Naam. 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 Unawaambiaje hawa wasanii wadogo ambao unakuta hawajajua zaidi kuimba lakini wanatafuta fedha kwanza? Hii inakuwaje? Kuna wasanii ambao wanajitafuta lakini wanatafuta fedha.
Hao wasanii wanaojitafuta wao malengo yao, kufikia
Ndio. Naam.
Ibana,
malengo
Naam.
kinachobaki sasa Mr. Boniface ni kwamba
inachukua muda.
Naam.
maana yake wakazi wa Masumbwe sasa
Usizani tu kwamba unakuwa msanii leo kesho una hiti.
Naam. Kwa hiyo inachukua muda.
Inachukua muda.
Naam.
Kuna kubahatisha mtu kaimba, wanaita hit song.
Hit song, sawa. Ngoma moja tamu
Ehe, ngoma moja ukatamba, lakini sasa unatakiwa tu uongeze nguvu.
ukatoboa. Naam. Naam.
Unaona, kwa mfano wasanii waliowahi kuimba song hit kama akina Kachoji.
Naam. Kachoji, sawa.
Kachoji aliwahi kuimba song hit inaitwa Watoto Yatima.
Naam. Watoto yatima.
Unaona, ilichomoza.
Ikachomoza. Sawa.
Unaona, amekuja huyu bwana mdogo huyu Paulo Makonda ameimba hit song.
Paulo Makonda, sawa. Sawa.
Unaona, na yenyewe imechomoza.
Ikachomoa pia. Naam.
Kwa hiyo unapochomoza unatakiwa tena utumie nguvu nyingi kulipandisha jina, lakini hiyo pia waga haisaidii, kwa sababu ukianza kuingia kwenye show unatakiwa utumike kuwafurahisha watu waliokukusudia kuja kukuona, ili kusudi waendelee kukusupport.
Naam. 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 Kwa hiyo hii song moja pia haiwezi kukusaidia sasa kama namna hiyo
Inakusaidia kutambulika kwa umma wa watu wengi.
kwa umma watu, lakini ile kazi kama kazi ile ya live nguvu, kwa hiyo una song nyingi.
Kazi unatakiwa sasa uiongezee nguvu sasa. Alafu sasa ukiingia kwenye kazi unatakiwa uwe na madensa ambao wanajitambua.
Naam.
Unaona, wako level moja ambao wanaweza wakapiga kazi kwenye show watu wakalizika.
Naam.
Unajikuta kuna msanii anapanda anashuka mwaka huo. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu anaenda na madansa wa kuokoteleza. Akitaka kuingia show kisa ana jina, anatafuta madensa, anachukua wengine masumbwe, wengine anachukua rudembera, wanakutana siku moja wanaingia studio.
Naam. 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 Kuna
Muziki unahitaji mazoezi.
madensa mnawezaje kuwa mdu? Unakuta uchumi ni mdogo na madensa ni wengi.
Tunawamudu kwa sababu unapopiga show kama we msanii mdogo unaweza ukatumia njia ya kugawana nacho hicho kidogo kidogo, au ukawa unawapigia show yao, kinachopatikana wanagawana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wanakuwa ni wavumilivu kwa sababu wanaona wewe unajitafuta, una nguvu ya kwenda juu.
Bado unajitafuta
Na wenyewe wanakuombea kwamba ni kusudi ufikie malengo na wao wapate kipato kikubwa.
uende. Huwa inatokea tunapokuwa tunaona wasanii pia mnapokuwa mnapata matokeo makubwa yale ambayo mnayatafuta, eh?
Ndio.
Baada ya hapo tena mkishafanikiwa huwa mnawafukuza baadhi ya madensa. Hii inakuwaje?
Hii ipo, sikatai, ipo kwa wasanii wengi ambao wamepanda, sisi hatujafikia huko.
Naam.
Lakini napenda tu kwa upande wangu mimi napenda kuzungumzia kwamba madansa wakati mwingine inafika sehemu sisi wasanii, kuna sehemu inafika labda unawanyanyasa.
Upande wako itakuwaje baadaye? Naam. Naam.
Unaona? Ndipo maana unajikuta, alafu kuna mengine mambo tu ya nani, kwa mfano unajikuta tu watu wanagombania sana hata watoto wa kike.
Naam.
Unakuta densa anakuja na mtoto wa kike mzuri, msanii naye anamchomolea jicho.
Madensa wale wa kike. Naam. Naam.
Unaona? Sasa hii inapelekea madansa kuchukia, kwa sababu na yeye ni binadamu, ana moyo, usimnyanyase kwa sababu yeye ni mfanyakazi wako.
Naam. Anaumia. Anaamua kuhama.
Unaona? Kwa hiyo amepata kitu kizuri, kimemuelewa, basi anatakiwa na yeye aendelee kuenjoy nacho.
Baada ya msimu kukata, madensa huwa wanaelekea wapi?
Ndio. Msimu ukikata, kuna madansa wengine wanarudi majumbani.
Naam.
Unaona, kwenda kupiga kazi za kilimo, kwa sababu sisi tunafanya muziki ni utafutaji.
Naam. Naam.
Unaona, basi ukifunga msimu unaenda kulima kutafuta tena chakula, maana huwezi ukaishi bila kula.
Naam.
Hata hela ulioipata kwenye show haiwezi ikakizi kwamba itakulinda mpaka itakulinda masika yakaisha.
Naiwekeza kwenye shamba ikayamudu mambo yote. Naam.
Unabidi tena ulime ukiwa unatoka kwenda kwenye show upate tena nguvu nyingine ya chakula nyumbani.
Naam. Naam, nikimsogeza hapa Mwanampogomi hivi sasa na nikakupa dakika moja ya kumwambia maneno, ungemwambiaje Mwanampogomi?
Ndio. Mwanampogomi tu angelikuwepo hapa kama unavyosema.
Mm. Mm.
Mwanampogomi tu anatakiwa anatengeneza vijana wenye power, unaona, wenye weledi mkubwa wa kuutambua muziki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yeye anatakiwa atambue wazi kwamba ana majembe anaotakiwa kutumia na yeye nguvu nyingi kuwaboost, kuwapeleka pale wanapokusudia kufikia.
Naam. Naam. Kuwa boost. Naam.
Maana changamoto za huku maporini ni kubwa.
Naam.
Unaona show zinakata, lakini gari inadai ulipie, muziki ulipie, mafuta uweke, watu wale walale.
Naam. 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 Naam.
Unaona? Kwa hiyo tunachowashauri tu wataalamu wetu, yani wawe na watumie akili nyingi, nguvu kubwa, wasimdedese msanii, sio kama wasimdedese msanii, kumpeleka taratibu.
Naam. Naam. Wasikate tamaa. Naam. Naam. Naam.
Unaona, maana huku tunatumia gharama kubwa.
Naam.
Kuimba studio ni 50,000, kutoa video 150.
Naam. Naam.
Unaona, umenunua sare.
Naam.
Unaona, unatoka nyumbani unaenda kwenye show, kuandaa tu show, mabango ni hela.
Naam. Naam.
Unaona, kwenye pale unapopigia show ni hela ulipe kwenye uwanja, kwenye ofisi ulipe, ofisa utamaduni ulipe.
Ni hela ule uwanja. Naam. Ulipe. Ulipe.
Unaona, kwa hiyo inatumia gharama kubwa.
Kwa ni gharama.
Kwa hiyo wao tu wataalamu wetu kama akina Mwanampogomi wajitahidi, akina James Makanza, unaona, wataalamu wetu akina nani hawa, akina Inaga, unaona, wanatakiwa tu watumie nguvu kubwa kuwabeba wasanii, kuwapeleka.
Wajitahidi. Naam. Naam. Kuwabeba kwanza.
Yani ukiona msanii ana attention kubwa ya kupambana, usichoke kumpeleka juu ili kusudi afikie malengo yake.
Naam. Iko fadhila Baadaye au mnawatumia hawa wazee baadaye mnakuja kuwatelekeza?
Hapana, ipo fadhila. Fadhila zipo zinaonekana hata kwa wenzetu waliohiti. Unamwona Kisima Nyanda Majabala.
Naam.
Unaona kwa Juma Kasuka panaonekana kwa sababu ya Kisima Nyanda Majabala.
Naam. Naam. Naam.
Unaona anaingiza kipato kikubwa kwenye familia hiyo.
Naam.
Unaona, unamwona Gude Gude tajiri wa Maruho.
Naam.
Kwa mdhamini wake Mwananengo.
Naam.
Unaona Mafanikio ukifika unayaona kwa macho.
Tunaona mafanikio. Yanaonekana.
Ukifika kwa Mwanampogomi unaona mafanikio yapo.
Naam.
Mpaka mzee anafikia kununua gari. Kwa hiyo ni nguvu kubwa inayotumika hawa vijana wanapopata jina wanarudisha fadhila.
Naam. Wanawakumbuka. Wanawakumbuka.
Unamuona Bahati.
Naam.
Unaona?
Bahati Bugarama.
Bugarama.
Naam.
Fika kwa Eri Madoka mwana Kazimiri.
Naam.
Ametengeneza mambo makubwa.
Naam.
Unamuona huyu nani Magodi Zedoni.
Naam.
Kwa Busagara.
Naam.
Kuna nyumba kubwa ambazo zimetengenezwa kwa sababu ya Magodi Zedoni. Unaona? Kwa hiyo fadhila zipo.
Zipo.
Fadhila zipo maana tunawaheshimu.
Naam.
Unaona? Tunawakumbuka kile walichotufanyia, wametupitisha pakubwa, wametupokea kwa gharama ndogo, lakini wao wametumia gharama kubwa kuwafikisha pale mlipo.
Mnakumbuka. Kubwa. Ni kwa sababu muda wetu unakimbia, maswali ni mengi, lakini pia ukirudi kutoka kwenye show ile ya huko tutakuja pia kufanya mazungumzo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka unisaidie pia, niko na swali jingine hapa kwamba umesema fadhila zipo na mnakumbuka.
Ndio. Ndio.
Upande wa maproducer huwa inakuwaje? Kwa sababu inaonyesha mnapokuwa mnamaliza kurekodi unatoka na nyimbo yako moja, umesema unaweza kutengeneza ngoma moja ikawa ni song hit na ikakufanya dunia ikujue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Producer baada ya kutengeneza hiyo song hit huwa kuna fadhila pia au mnakuwa mmemalizana naye hivyo hivyo?
Ndio. Ndio. Kwa hilo, kwa hilo mimi kwa kweli kwangu mimi kwa mfano ninaweza nikasema mimi nimeanza mwaka 2019 kwenye game la muziki, ilikuwa ni mwezi wa 7.
Sogea kwenye mic. Naam. Naam. Naam.
Tulifanya kazi na Simoni Danger.
Naam.
Unaona kuna ngoma moja inaitwa Werero.
Naam. Welelo, naam.
Hiyo ngoma ilitembea sana.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo siwezi nikamsahau Simoni Danger.
Naam.
Niliishuti na Ashozi.
Naam.
Unaona? Ashozi siwezi kumsahau.
Naam.
Unaona, namkumbuka sana.
Naam.
Unaona? Hata inapofikia sehemu unajua ni nini?
Naam.
Mtu unaweza ukawa uko karibu naye kwenye mambo fulani, anakupigia simu, nakwambia mimi hapa nimepungukiwa 400,000, laki ngapi, unamsaidia.
Naam. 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 Naam.
Unaona? Lakini sasa kwa mfano tunaweza tukasemea Gude Gude.
Naam.
Amehiti kwenye mikono ya Moses Kabushi.
Naam.
Ndani ya studio ya Sengerema Record wakiwa na Eli Master.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Naam.
Huyu bwana alimchukua nani Moses Kabushi.
Naam.
Akamfungulia studio Segese.
Huyo Gude Gude.
Huyo Gude Gude.
Naam.
Unaona? Hiyo ni fadhila moja tosha, amana anampa nguvu ya kwamba na yeye ajitegemee, apambane, aendelee.
Ni fadhila moja tosha. Anatambua thamani.
Unaona?
Naam.
Kinachokuja tu maproducer kinawapoteza au sisi wasanii tunakuwa umbali mbali.
Naam. Naam.
Unaona? Tunaomba tu tushikamane, tuwe nguvu moja, tupendane.
Naam. Tupendane.
Maana tunapoingia studio kuna wengine wanakuwa na mioyo ya hivi, wanakuwa wanampenda msanii fulani.
Naam. Naam.
Wanashindwa kujua kwamba ukipika hiki chakula kikilika leo, hakiliki kesho.
Naam, kitasaidia. Naam, kitasaidia.
Kinalika kwa muda huu, hakisaidii kesho.
Naam.
Unatakiwa tena utengeneze, uangalie walioko kule nyuma wanaokuja.
Sawa. Kwa hapo nataka kuniambia kwamba hawa ma producer kuna muda pia wanafanya upendeleo kwenye kupiga biti, kwenye kufanya vocal,
Unaona? Wanafanya upendeleo, kupiga biti, kuweka kwenye kufanya vocal, unaona, wanafanya upendeleo.
vocal. Naam.
Wanashindwa kujua kwamba nyuma kuna waimbaji wazuri, sio kwamba hawaimbi.
Na haujui kwamba anatoka lini huyu.
Unaweza ukamtengenezea kazi akatoka kwa muda huo.
Naam.
Unaona?
Kwa hiyo kuna niamini kwamba kama mtu ana kipawa na Mungu ameamua toke, producer pamoja na kwamba akafanya vitu ambavyo sio, ngoma inaweza ikahiti vile vile.
Ngoma inaweza ikahiti. Inaweza ikahiti kwa sababu hata zile zinazohiti bado zina mapungufu. Unaona? Katika uimbaji wa msanii, unaona, katika ufanyaji mixing,
Naam, katika kufanya mixing, katika beating pia,
katika beat pia, unaona, lakini ngoma ina hiti.
lakini ngoma ina hit. Kwa hiyo hizi tu chuki za producer na vitu kama hivyo, director, hata kama akiviingiza pale sio kwamba zitamzima, haviwezi kumzima.
Unaona? Havisaidii, haviwezi vikamzima, maana ndio maana unajikuta kwamba mtu anatengeneza nyimbo hapa, nyimbo kali ikitoka, kwa sababu ile uwaga inatokea mara moja hata kwa mwaka.
Naam. Naam. Ile song hit
Song hit anaweza akaimba mtu huyu mmoja.
moja ikachomoa.
Kwa mfano naweza nikawaambia wasanii wenzangu na watazamaji, Kwamba kuna mtu aliweza kufanya song hit.
Naam.
Unaona? Anaitwa Mdema Ng'osha.
Mdema Ng'osha.
Amefanya kazi moja tu ambayo ilihiti na akapotea.
Moja kwa moja.
Unaona?
Mdema Ng'osha
Wanamkumbuka.
Ndio, tunamtafuta.
Tunamtafuta kwamba tumuone lakini haonekani.
Haonekani.
Hatujui sasa hivi anaimbia studio gani.
Naam.
Au yuko kwenye game Au aliacha.
au aliacha.
Kwa hiyo unajikuta kwamba tunawaona hawa akina Logeti wanaimba sasa hivi ndo wanachomoza. Akina Kimwaga Masabo ndo wanakuja.
Naam.
Unaona? Wanafanyia tu studio za kawaida wengine, lakini wanaonekana. Unaona? Kuimba sio kwenda studio Mbasha Rekodi, sio kwenda Lwenge, sijui kwenda kwa Simon Danger, sijui kwa nani. Kuimba ni kule wewe Mungu amekupangia tu, hii kazi inatoka na studio hiyo inakuwa kubwa. Maana hata ile hata kuna studio ndogo ndogo zimehitisha watu na zenyewe zikahiti moja kwa moja.
Lakini pia tunakuwa tunaona hata wasanii, kuna wengi wasanii wanaenda studio kubwa, wanatoa ngoma na haziendi.
Na haziendi.
Kwa hiyo kumbe Kazi iko popote.
Kwa hiyo kazi iko popote. Studio imefunguliwa leo, imba tu.
Imba tu ngoma ya moto.
Mungu labda nani yako iko hapo hapo, unaweza ukachomoza na studio ikakua.
Asante sana mheshimiwa, niombe sasa ututajie pia namba zako za simu, lakini pia majina ya nyimbo zako ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii watu waweze kuzifuatilia.
Sawa sawa, namba zangu za simu ni 07 58 71 35 84. Narudia tena ni 07 58 71 35 84.
Na nyimbo zako kwenye YouTube tuandikeje?
Nyimbo zangu ambazo ziko mtandaoni zipo nyingi. Unaona?
Tuandikeje ili kukupata, tuandikeje?
Kunipata mimi unaandika Kimwaga Masabo.
Naam.
Unaona, unaandika Kimwaga Masabo, ukiingia YouTube unaandika Kimwaga Masabo, Unanipata.
Naam. Kimwaga Masabo.
Lakini pia ukitaka kunipata zaidi unaandika Makula Studio kwa wepesi zaidi.
Naam.
Video zangu nafanyia Makula Studio.
Makula Studio.
Ehe.
Naam.
Unazipata moja kwa moja. Kuna song ambayo nilifanya mwaka jana inaitwa Dunia Mapito.
Dunia Mapito.
Ambayo iliniweka vizuri sana.
Naam.
Kazi hiyo kuna editor.
Naam.
Hizo nyimbo ziliniweka, kuna Buhabemva.
Naam.
Hizo kazi nilizifanya studio mbalimbali za audio.
Za audio, sawa. Ila video umefanya kwa Makula zote.
Kwa Makula Studio na pia kwa Ashos zingine.
Naam.
Nilifanya kazi kama 10 mwaka jana.
Naam.
Lakini mwaka ilipofika mwezi wa 7 nilitengeneza kazi moja inaitwa Jirani.
Naam. Naam.
Na kazi moja inaitwa Mwana Mpogomi, Nyimbula ya Mwana Mpogomi.
Naam.
Unaona, hizo nyimbo na zenyewe nilizishuti kwa Makula.
Naam.
Nazo ziko mtandaoni. Mwaka huu nimefanya kazi kubwa tatu.
Naam.
Ambazo zote ziko mtandaoni, nimezishuti.
Naam. Naam.
Kuna wimbo mmoja ambao unashikilia albamu unaitwa Mbula ya Nzumbi.
Naam. Mbula ya Nzumbi. Naam.
Inaitwa Mbula ya Nzumbi. Kuna wimbo unaitwa Mwanaeli.
Naam.
Kuna wimbo unaitwa Dunia Shida.
Dunia Shida. Zote ziko mtandaoni.
Ziko mtandaoni. Kwa hiyo ukitaka kuzipata basi andika Kimwaga Masabo unanipata mtandaoni, lakini pia kwa urahisi zaidi unaandika Makula Studio.
Naam.
Pale pale unanipata Kimwaga Masabo.
Ebana, mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi cha Asili Yako Wapi, huyu ni Kimwaga Masabo, tulikuwa tunafanya naye mazungumzo, tuko live Masumbwe mjini hii leo. Asante sana kwa time yako Kimwaga Masabo, hebu naomba tuache na hii Mbula ya Nzumbi.
Sawa sawa, Mbula ya Nzumbe ni kazi kubwa mno ambayo niliifanya. Inaanza hivi: Sukelaga mbula ya Nzumbe, sukelaga bwagika, sukelaga mbula ya Nzumbe, sukelaga bwagika. Hiyo kazi moja kubwa sana niliyoifanya.
Iko YouTube hapo. Naam, asante sana.
Uling'olelwa ke ong'wa baba, uling'olelwa ke. Uling'olelwa ke ong'wa baba, uling'olelwa ke. Unene mbina isamva ukung'wa ndelema yalekwa na batale. Nachibole mitago keya ukung'wa ndelema naje kumatanda. Nabaleka abo bamelanilwa ukung'wa ndelema naleja kuvita. Tunateza kwa zamu lukangalulu zamu yane. Haiye mukono gakoni nyamejo nene nasamilwa na baba Manumbu. Mwakono nalefaya ihendagi nabete mugogonganijiwa. Ale agatosa joyo mwakono nalingalagaja. Hiyo kazi ndo niliitoa.
Ebana, anakwenda kwa jina la Kimwaga Masabo, mfuatilie kwenye ukurasa wa YouTube pale, nyimbo zake ziko hapo. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Asante sana kwa muda wako, nikutakie siku njema.
Haya, shukrani sana. Tuko pamoja sana mashabiki zangu.
The Buffalo, mnyama wa pori, the King Melody Tanzania.
Twende nayo, twende nayo, twende nayo.
Ong'wa Mpogomi babole. Ong'wa Mpogomi babole. Tochima mapandule. Ong'wa Mpogomi babole. Onisunga igolyo shimana buganga. Onisunga igolyo shimana buganga. Onisunga igolyo shimana buganga. Pole pole. Onisunga igolyo shimana buganga. Pole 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 pole. Onisunga igolyo shimana buganga. Onisunga igolyo shimana buganga. The Buffalo, mnyama wa pori, the King Melody Tanzania. Kitola boloko kilisha mafuta. Mwite Kimwaga Masabo mwenekele. Niko ndani ya studio. Masumbwe kama da, kama kawaida. Pole, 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 welaga bombina, pole. Wabikenge bimamba mwamba. White the boy teacher. Pole.
E bana, Kimwaga, umesema tukutane wapi? Show.
Tukutane Mwendakulima tarehe 25.
Mwendakulima tarehe 25.
Niko pale pale kwa mzee Ng'wana Nkanda pale pale.
E bana, Mwendakulima, Mwendakulima tarehe 25.
Tarehe 25.
Hamna shida.
Asante sana Itemo wa Itemo, tuko pamoja sana.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya, haya.